Mimi naitwa Tatu Saidi Mbonde. Nataka niulize, nimeenda kama hivi kimfano Mwaseni poli kutoka hapa mpaka Mwaseni nimeliona. Nimeenda nimelifyeka lile peke yangu. Nikasema ile sehemu naichukua ni ya kwangu na napanda miogo. Bahati nzuri kaja mtu, mimi tumekutana na miona poli hili la Nyambonde. Nimeshalichukua mimi, atanikuta mimi na uwezo kwenda kulichukua ile shamba lile eneo likata la miogo, naweza nikamuuzia mtu mwingine au mpaka nifuate kisheria.
Sasa hivi yamelipuka mlipuko wa ufuta. Nimelima shamba langu, sikufika kwa balozi wala kwa mjumbe, na eneo langu nimeweka heka 3 yasiingie mtu. Je, nimekubalika au nimefanya kosa? Nataka nijue.
Kwa jina naitwa Wilfred Mahora Shija. Kwenye tafsiri ya ardhi, wamesema maji sio sehemu ya ardhi, mafuta sio sehemu ya ardhi, jina na mengine mengine kama gesi. Kitu kimoja haigusiwa madini. Je, madini ni sehemu ya ardhi? Asante. Sasa kama mimi namiliki eneo langu na hilo halijulikani kama kwamba hili hapa pana madini wala nini, naendelea shughuli zangu. Yumkini Mungu naye kasaidia akaja akaibuka madini katika shamba langu. Je, mimi staki zangu, maana ardhi ni ya kwangu. Kimeibuka kitu nasema kwamba hiki sio cha kwangu. Anakuja mtu mwingine ili akichukue cha kwake. Na akichukua cha kwake lazima mimi niathirike mwenye ardhi. Je, mimi nafaidika nini katika ardhi yangu?
Zamani kabla ya ile mambo ya mipango, kulikuwa mtu unaweza ukaingia kwenye shamba ukafeka kwa sababu kulikuwa hamna mmiliki, ikakubalika likawa ni shamba lako. Lakini sheria mpya ambazo zilikuja kutengenezwa na miongozo zilikataza watu kuvamia tena mashamba. Yaani huwezi kuingia, yani kwa sababu cha kwanza tutakuuliza umepataje hilo eneo ulilopanda ufuta? Kama hujanunua, kama hujakodisha, kama hujarithi, umelipataje? Kwa hiyo kama haituonyeshi namna gani nzuri ambavyo umelipata lile eneo, haliwezi kuwa la kwako. Yaani leo hii hapa unaweza kukuta mtu yuko zake sijui wapi, ili eneo ni la kwake. Mimi nimeingia hapa nikaanza kulima, nikaanza kufuga, lakini eneo sio langu. Nikija kuulizwa nitasema nilikuta vimiogo miogo pale nikavifeka. Hivi kwa mimi kuja kufeka miogo ile ni kwangu? Kwa kawaida ni kwangu? Au nikija nikifeka mti huu na huu hapa nikaweka ukuta hapa, imeshakuwa kwangu? Kuna namna ya kupata ardhi, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi ile ya kupata kwa kwenda kuvamia mapori na kulima, sasa hivi ile haitupi sifa ya moja kwa moja ya kuwa wamiliki. Ndio maana utakaa muda fulani utasikia ile eneo lilikuwa la mtu, ile eneo lilikuwa la serikali, ile eneo lilikuwa la fulani. Kwa sababu ile sheria ya watu kuingia kwenye mapori na kushika mapori ilifutwa. Sasa hivi huwezi kusema nilishika pori, lakini wale akituambia mwaka wa 60 nilishika pori, nimekaa hapa kwa miaka 40, tunaelewa. Kwa sababu wakati ule sheria ilikuwa inaruhusu. Ilivyofika mahali sheria ikakataza. Sasa hivi huwezi kushika pori. Yaani sasa hivi nikitoka hapa narudi mpaka kule Ikwiriri, yale mapori natamani nishike hapo, hivi yale mapori yatakuwa ya kwangu? Kwa sababu inawezekana kama sio la serikali la mtu, kama sio la mtu la serikali ya kijiji. Kwa hiyo mimi kufeka tu lile pori na kulima pale mahindi miaka 5 haiwezi kunipa sifa ya kulimiliki.
Kwenye ardhi hapa kuna vitu viwili hapa. Hapa juu kuna kitu kinaitwa haki ya ardhi. Kwa wenzetu hawa wanaita land rights. Kule chini kuna haki ya madini. Kuna mineral rights. Kiongozi Shija na wengine, kwa si kwamba ni swali la Shija, lakini kwa manufaa ya wote tuliohudhuria, kwamba unanufaikaje wewe? Tutakuondoa ili kupisha shughuli za madini kwa kukulipa fidia ya ardhi na maendelezo yaliyopo kwenye ardhi yako. Hatutakulipa fidia ya madini kwa sababu madini huyamiliki wewe, sio sehemu ya ardhi. Hata ikibainika hapa kuna madini, utawasiliana wenzetu wa Wizara ya Nishati na Madini ili waweze kukumilikisha we sehemu ya madini. Kwa hiyo ikibainika kuna madini, tutakulipa haki yako ya ardhi ili uweze kupisha. Lakini pia kama una uwezo wewe mwenyewe ukafuatilia ukapewa kibali cha madini, kibali cha Umiliki wa madini, unaweza ukamiliki vyote, ukamiliki ardhi, ukamiliki na madini. Lakini anayetoa umiliki wa madini ni Wizara ya Nishati na Madini. Ikitokea sasa, kwa swali lako, kaja mtu ana leseni ya madini kwenye ardhi yako, taratibu za kulipwa fidia zitafata. Kwa hiyo utafaidika kwa kulipwa fidia.